Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Karibu sana niweze kukupasha yale ambayo yametendeka, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yangu. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nakuomba tafadhali piga subscription, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo. Vile vile sambaza kanda zetu. Niko hapa kwa minajili yako ili uweze kupata ujumbe ama uweze kupata taarifa. Hata wale ambao wananitukana, nipo hapa kwa minajili yenu kupata taarifa. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambazo zimeweza kushtua umma. Nambari moja, zimeweza kuanika uozo ambao Samia Suluhu anaendeleza Tanzania wa kuhonga. Namba mbili, zimeweza kuanika wazi kwamba Samia aliweza kuhusika moja kwa moja kwenye mauaji ambayo yalitendeka Tanzania ya watu zaidi ya 10,000 ambao walikuwa wanakataa uchaguzi, udikteta na waliokuwa wanataka reformu ziweze kufanyika kabla ya uchaguzi. Wapenzi watazamaji, hata wewe utashangaa na hizi taarifa. Kuna huyu mwanaharakati mwenye anaitwa Mange Kimambi kupitia kwa mtandao wake wa Instagramu ameweza kuchapisha taarifa hizi jinsi ambavyo unaziona hapo. Kiasi cha shilingi 310,000 kimewekwa kwenye akaunti yako inayoishia na tarehe kama alafu hicho ni kiasi cha pesa. Alafu Mange Kimambi mwanaharakati akaandika maneno ambayo yalifuata ujumbe huo kwamba hii ni teksti nimetumiwa na wanajeshi wengi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania juzi na jana. Wanajeshi wote wa Jeshi la Wananchi wameingiziwa 310,000 kama asante ya kuruhusu polisi wakaua wananchi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sababu ya kwanza, Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania au ukipenda Jeshi la Wananchi Tanzania wameweza kupewa hicho kitita cha pesa 310,000 ni kwa sababu waliweza kuruhusu polisi Tanzania wakaua wananchi waliokuwa wanapingana na ushindi wa Samia. Unajua kwamba wananchi wengi sana waliuliwa Tanzania. Alafu namba mbili akaeleza hivi: kila kambi waliitwa na kusomewa message kuwa pesa ni asante kutoka kwa rais haramu. Wanajeshi wengi walilia machozi baada ya kupokea pesa na kusomewa, maana ni kama walishiriki kwenye mauaji ya wananchi kiasi cha kupewa asante na Samia. Nasikia wanajeshi wengi waliweza kudondokwa na machozi walipoambiwa kwamba hizi pesa ni asante kutoka kwa mkuu ambaye ni Samia, kwa sababu mliweza kuruhusu maafisa wa polisi wakatekeleza unyama. Wanajeshi wengine walilia. Kwa nini wanalia? Wanahisi kwamba waliweza kuchangia kwa namna moja au nyingine kuwaua Watanzania. Alafu ujumbe huo ukamalizikia kusema hivi: mbali na wanajeshi, askari polisi wote pia wamepokea pesa kama asante ya kuua wananchi na kumsaidia abaki madarakani. Kando na jeshi la wananchi Tanzania kupewa pesa, tunaambiwa kwamba jeshi la ulinzi polisi Tanzania na wao waliweza kupewa kiasi hicho hicho kwa sababu waliweza kutekeleza mauaji ya wananchi Tanzania. Yaani mtu ambaye anajiita mama wa Watanzania anaamua kutoa kiasi cha pesa kuwaonga Watanzania ama kuwaonga wanajeshi jeshi la wananchi Tanzania, eti kwamba waliweza kuruhusu polisi wakakabiliana na wale ambao walikuwa wanapingana na ushindi wa Samia. Kwa kawaida tunajua kwamba jeshi la wananchi kwenye taifa lolote kazi yake ni kuwalinda wananchi wasije wakaumizwa, na kazi yao kubwa ni kulinda katiba. Na katiba inasema kwamba hakuna mwananchi mwenye anapaswa kuuawa kwa sababu ya maandamano. Sasa hii ni kumaanisha jeshi la wananchi Tanzania liliweza kufeli kwenye kazi yao kulinda katiba, na badala yake wakaruhusu utawala wakafanya unyama wa kuwaua Watanzania na wakawachinja Watanzania na kisha wakapewa pesa. Wameweza kupewa pesa kama asante. Baya zaidi, kuna video ambazo nimeweza kuziona zinasambazwa online ambazo nimeweza kuona polisi Tanzania wanapiga maiti teke. Yaani mtu kafariki, mtu amefariki kabisa, ana uhai, na polisi wanaendelea kumpiga mateke. Sasa ninashangaa wanataka kuua maiti ama vipi? Alafu jeshi la ulinzi au jeshi la wananchi Tanzania limeweza kulipwa kwa kuruhusu unyama kama huu kutendeka. Namba mbili, wameweza kulipwa hizo pesa kwa sababu waliweza ama hawakuweza kuruhusu au hawakuweza kuchukua nchi Tanzania, licha kwamba palikuweko na maandamano makali. Sasa swali ambalo unajiuliza ni hili, hao wanajeshi mbona wanalia kipindi ambapo waliweza kuruhusu unyama ukatendeka? Namba mbili, mimi ninadhani kama kweli wanajeshi au polisi wamepokea hizo pesa na hawazitaki na hawataki kushiriki katika kumwaga damu za maelfu ya wananchi, basi hizo pesa watoe kama sadaka kwa wafiwa au wapeleke kwa watu wasiojiweza na waombe msamaha mbele ya Mungu. Naona hivyo kwa sababu tunaambiwa kwenye hiyo SMS ambayo nimekusomea eti kwamba waliweza kudondokwa na machozi. Kama basi hawataki hizo hela, wakaziachie, watoe kama sadaka, wapeleke kanisani au wakapeleke katika wale ambao, wakapelekee wale watu ambao hawajiwezi kwenye familia. Wapenzi watazamaji, nina kila sababu ya kuweza kuwaomba tarehe 9 Disemba mjitokeze tupiganie Tanzania. Kwa nini? Huyu ni rais kweli mwenye anatumia pesa za mlipa kodi kuhongana kurudishia jeshi la wananchi Tanzania asante na polisi Tanzania asante kwa kutekeleza unyama? Huyo si rais bali ni muuaji, anapaswa kuondolewa. Pia ninaomba niweze kuwapea maelekezo kwamba tutaandamana kwa maelfu tarehe 9 ili tuweze kuondoa hii serikali ya haramu mamlakani. Pia tutakuwa na bendera kubwa na ndogo za taifa Tanzania, skafu za Tanzania.
Pia tutakuwa na mabango ya picha za Abduli, Angela Kizigha na mwanaye, watoto wa wakuu wa usalama wa taifa na zile dola mikononi, picha za magari ya mabilioni kwenye apartment zao. Tutakuwa na picha zao. Pia tutakuwa na mabango ya kila uovu wa hii serikali haramu ya Samia tangia mwaka 2021, kipindi ambapo Magufuli aliweza kuaga. Mabango ya waliopotezwa na hawajulikani walipo. Mabango ya lundu la kodi la tozo tunalotozwa. Mabango ya uchafuzi wa Oktoba tarehe 29 na matukio yaliyofuata gizani siku 6. Pia tutakuwa na mabango ya wabunge walio bungeni kwa kuingizana familia kama akina Juma Aweso, Mchengerwa na mkewe, ndugu zake na Samia, ndugu zake na Mwinyi, mke wa Kikwete na kijana wake, na kila mnufaika wa bunge la familia. Hili bunge ni la familia na linapaswa kwenda nyumbani. Kwani hili bunge ni la familia ya Samia, Kikwete, waende nyumbani kabisa. Na mwisho tutakuwa na mabango ya kutoitambua hii serikali mbaya haramu iliyojaa damu, bunge haramu la damu, waziri mkuu haramu wa damu, mwanasheria mkuu haramu ambaye hajasoma hata sheria yenyewe. Na kuomba endelea kuandaa nyenzo za maandamano ya amani ya ukombozi wa taifa letu Tanzania, yaani Disemba tarehe 9, siku ya uhuru ya miaka 64 wa kila Mtanganyika. Hii serikali iwezi katuua katika taifa la Tanganyika, alafu wanatumia jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania pesa 310,000 kama asante ya kuruhusu uozo kutendeka na kutochukua nchi. Alafu baya zaidi, polisi wanazawadiwa kwa kuua wananchi. Huyu si rais, bali ni mchinjaji, ni muuaji, anapaswa kuondoka. Wazo lako ni lipi?